Huyu Mungu ni baba yetu.
Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba yetu.
Anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba yetu.
Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba yetu.
Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba yetu.
Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba.
Ndio mambo yanakwenda, ndio hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nguvu ya damu, damu tunataka tuzungumze, tufafanue nini maana ya damu. Damu katika Biblia, Biblia inatuonyesha damu ni nini? Tusome Mwanzo 9 mstari wa 4. Maana Biblia inasema bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, usile. Yako makabila wanakula damu, yako makabila wanachinja ng'ombe wanakinga damu, lakini Biblia inasema usile damu. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja watu wa Mungu? Ayayayaya. Tuko pamoja. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa nakula damu. Wakichinja mbuzi tu nakwenda kukinga, kichinja ng'ombe nakwenda kukinga, lakini baada ya kuokoka Mungu amezuia damu.
Amen.
Kwa hiyo tunachinja nyama, tule nyama. Na mimi nikiwaongezea neno lingine, ikiwezekana nyama uibanike.
Amen.
Hata ukinunua sokoni. Hiyo ni ya kiafya kabisa. Maana zile damu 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 damu, hapana, ina magonjwa mengi sana. Na ndio maana kama Biblia inakwambia uhai wa mtu ama kiumbe chochote ni damu. Ndio maana leo ukienda kwa madaktari wakikupima damu watagundua kinachokusumbua. Kama ni minyoo, kama sijui ni typhoid, kama sijui ni nini, ni TB na mengine mengi watayakuta kwenye damu. Kwa damu yako inapokuwa iko sawa sawa, maana yake uhai wako uko sawa sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu damu ni uhai, ina uwezo wa mambo makubwa mawili. Ina uwezo wa kunena. Ina uwezo wa kunena. Hiyo damu tunaiona inaongea. Kunena maana yake ni kutoa maneno, unatamka maneno. Kwa hiyo damu, usione damu ni ya kawaida, kwa sababu ina uhai. Damu inanena. Ni uwezo wa pili wa damu. Uwezo wa pili wa damu ni kutoa sauti. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Damu ina kazi zifuatazo. Andika kazi ya damu. Kazi ya damu. Na hapa ni damu zote. Hapa hatujaanza kufafanua ya Yesu au ya nani, ila damu zote. Namba 1, damu inatengeneza agano. Damu inatengeneza agano. Narudia, damu inatengeneza agano. Mnaagana. Sasa kama ni katika ulimwengu wa giza, wanapotengeneza damu ili watengeneze agano, wanafanya makafara kwa kutumia damu. Niliwaambia hapa, kama agano lako ni kubwa, unaingia kwa damu kubwa, na damu kubwa ni ya mwanadamu. Inashuka kidogo ya wanyama, ya ng'ombe, inashuka kidogo ya kondoo na mbuzi, inashuka kidogo ya kuku, inashuka kidogo ya njiwa. Kwa hiyo inategemea wewe unaagana vipi. Wakati mwingine wanakuingiza wewe katika maagano na kuzimu bila kujua, unaungamanishwa na kuzimu, na wewe uko hapa hujui kinachoendelea. Sasa nasema usiogope katika jina la Yesu. Amina. Kama walikuchukua wamekutengenezea maagano yao, wewe simama na agano la damu ya Yesu Kristo. Iko agano la damu ya Yesu Kristo. Yesu anasema damu yangu ni damu ya agano jipya. Damu ya Yesu ni sabuni. Shetani akikuletea uchafu wake, nenda katika damu ya Yesu kaoge. Damu inakutakasa, inakufanya kuwa safi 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 kabisa. Haleluya! Natia moyo kidogo.
Lakini naona mnapokea kidogo kidogo. Nataka mpokee sana kabisa kama mimi ninavyopokea. Nataka mbarikiwe kama mimi ninavyobarikiwa. Naona kuna mwingine anakaa anajiuliza, hivi kweli damu itanitakasa? Yeye anasema dhambi zenu hata kama ni nyekundu namna gani, yeye kwa damu ya Yesu anazisafisha, anakutakasa, unakuwa mweupe kama theluji. Hebu nisikie makofi kwa Yesu Kristo. Sijui tusemeje. Mungu ametupenda upendo wa ajabu. Mungu ametupenda upendo wa ajabu sana. Anamtoa mwanae mbinguni, shuka nenda duniani huko, kuna watoto wangu shetani amewachafua. Nilikuwa naangalia kwenye YouTube leo habari ya ndugu yetu Isaya. Isaya, Mungu akubariki sana. Isaya, Mungu akubariki. Isaya amefanya mahojiano na mtu mmoja kwenye YouTube. Nilikuwa naangalia leo watu usiku anabatizwa. Kuna wale watu walikuwa hapa napiga chukua vyombo. Wamefanya naye mahojiano. Nimeangalia fanya naye mahojiano. Kitu kama hivyo. Na Isaya anawajibu ni falme mbili tofauti. Nikasema mbona Isaya anajibu vizuri jamani? Anasema ni falme mbili tofauti. Anajaribu tena kutaka kumuuliza maswali, anasema nimesema hivi ni falme mbili tofauti. Kule kuna miungu na huku kuna Mungu. Oh, haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Yes, falme mbili tofauti. Sisi tuko kwenye ufalme mkuu. Yesu amejitambulisha, mimi ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Wapo wafalme wengi wengi wengi. Hata mchawi tu kwenye mtaa anaweza kujiita mfalme. Lakini Yesu ndiyo mfalme wa hao hata wachawi. Wakae kimya na wanyamaze. Yesu anapopita anaganyara. Unajua kuganyara? Kuganyara maana yake ni kutembea kama dume la nyani. Sasa kuganyara ni lugha gani mimi sijui. Ila mimi nimekalili dume la nyani aliogopagi umande, huwa linatembea linaganyara. Wewe ukiwa na Yesu unaganyara. Oh, haleluya! Haleluya! Twende. Kazi nyingine ya damu ya Yesu ni kuondoa dhambi. Yohana 1:29. Na kwa sababu damu inaondoa dhambi, damu inatupatanisha na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Damu inatupatanisha na Mungu wa mbinguni. Tulikuwa wachafu sana. Mwimbaji mmoja anaitwa Tobias Chidumule aliwahi kuimba wimbo, tulikuwa walevi kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Si mnajua kuimba hiyo? Tulikuwa wazinzi kuliko wewe. Sauti ya chini hivyo hivyo alikuwa anaimba. Yesu ni Bwana, tulikuwa walevi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu, Yesu. Haleluya! Haleluya! Huyo ndio Yesu anayebadilisha. Tulikuwa wabaya, Yesu anatubadilisha, tunakuwa wazuri, tunapendeza mbele za Bwana, tunameremeta mbele za Bwana, tunang'ang'aa mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Yesu msalabani. Oh, haleluya! Sasa tunakwenda jambo lingine, andika kichwa cha habari, ulimwengu wa giza na damu. Majini yote wakati mwingine yanasema hayanywi maji, yakipata kiu yanataka damu. Hayawezi kupata damu ya mtu aliyeokoka. Amina. Hayawezi kupata damu ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Maana ninawaambia wewe ukiokoka, damu yako sio ya kawaida. Damu yako ina connection, ina maunganisho katika ulimwengu wa roho na damu ya Yesu Kristo. Sio ya kwako. Damu yako ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Naogopa, siogope. Tone moja la damu ya Yesu linatakasa kabisa damu yako yote. Kuna watu wameshuhudia walioambukizwa maradhi haya mapya, damu zao zikachafuka, lakini waliingia kuomba, Bwana Yesu aliwatendea miujiza. Wewe unafikiri ni muujiza gani? Ni operation tu. Yesu anaona, anamwambia nimelala hapa Baba, naomba uunganishe damu yangu na damu yako. Mimi sihitaji nusu lita, nahitaji tone moja tu la damu yako. Likidondoka tu chara, damu yangu yote inapata shoti ya umeme.
Damu yangu yote inachanganyikiwa, damu yangu yote inachemka, vile virusi vilivyo ndani vinakauka.
Amen.
Hapo hapo unapokea muujiza wako, maana damu ya Yesu inatibu bila utaratibu wa kidaktari.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Mshike mkono jirani yako, kila mtu na jirani yake mshike mkono, mwambie mpendwa, mtazame usoni, mwambie mpendwa, wewe ni mbegu, utakwenda kuzaa sana na watu watashangaa. Palilia mbegu yako, mwagia maji ya Roho Mtakatifu, jitenge na dhambi, ni wakati wa kuinuliwa kwako. Oh, haleluya! Mshangilia Yesu kwa makofi, shangilia Yesu kwa makofi, shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya! Wacha niwaambie, tulikate hili somo, tutalimaliza siku nyingine. Amina. Vinginevyo ni tamu. Iko damu ya Yesu isiyoganda. Damu za wanyama na ndege zinaganda, damu ya wanadamu inaganda, lakini damu ya Yesu haigandi. Iko tayari kutuhudumia hata leo, kulingana na jinsi somo linavyokwenda. Viko vifungo vya mapepo na majini vimetufuata. Umeendelea kuomba lakini bado hujajibiwa sawasawa. Umeendelea kuomba lakini bado kuna mashaka ndani yako. Umeendelea kuomba lakini bado kuna hofu ndani yako. Iko damu ya Yesu. Nina habari njema kwako. Iko damu ya Yesu. Hapo uliposimama endelea kuomba Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Niombe wainjilisti
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia neema yako Bwana juu ya watu wako. Wamelisikia neno lako la uzima Bwana, watu wako wamesikia habari njema za ukombozi.
katika jina la Yesu Kristo.
Damu yako inanena kuliko damu ya Habili, damu yako inanena kuliko damu ya wanyama, damu yako inanena kuliko damu za wanyama, damu za ndege zina mwisho, damu za ndege zina mwisho, damu za wanyama zina mwisho.
Katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni moto, ni moto, ni moto. Moto, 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 moto. Ni moto unapita, ni moto unapita.
Watu wako Bwana wamekuja, watu wako Bwana wamekuja ili kusikia habari njema na yanang'oka, yanaungua, yanaungua, yanaungua hayo maagano yaliyopo juu yako leo hii.
Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Nguvu ya giza, roho za kuzimu, roho za mashetani inakuvunja, vunja, vunja, vunja. Inakuvunja kwa jina la Yesu.
Semeni, semeni, toka huko katika ulimwengu wa giza, ninakuapisha, ng'oka, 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 out, out, kwa jina la Yesu, achilia, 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 achia, achia, achia mwili wake kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote za shetani, roho za kuzimu, hamna mamlaka tena juu ya huyu mama, mateso yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Inavunja nguvu ya giza, inavunja roho za kuzimu, inavunja roho ya shetani, inavunja roho za mateso, inavunja roho za magonjwa.
Nakomboa pepo Maimuna, kisimba, kila majira yako nayo kwa ufalme wa jina la Yesu, ninakuamuru toka, toka huko katika ulimwengu wa giza, ninakuapisha, ng'oka, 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 out, out, kwa jina la Yesu, achilia, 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 achia, achia, achia mwili wake kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote za shetani, roho za kuzimu, hamna mamlaka tena juu ya huyu mama, mateso yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Inavunja nguvu ya giza, inavunja roho za kuzimu, inavunja roho ya shetani, inavunja roho za mateso
Nakomboa pepo Maimuna, kisimba, kila majira yako nayo kwa ufalme wa jina la Yesu juu yako, kibali, malaika wa kibali, malaika wa kibali anafurika, malaika wa kibali namtuma ndani yako, malaika wa kibali awe juu yako katika kila hatua, miaka miwili mitatu minne.
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Leo hii, leo hii yako majibu ndani ya malaika huyo aliyekuja ndani yako, mwenye ujumbe wa ushindi, mwenye ujumbe wa kibali, alete ujumbe mzuri, ujumbe wa kushinda kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes.
Toa mtoto
Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaachilia moto, ninaachilia moto, pepo, pepo, pepo ya kazi zako, pigwa, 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 unguza, ungua, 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 inakuamuru, pigwa, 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 hiyo madhabahu uliyojenga naibomoa, naibomoa, naitoa ndani yake, hiyo misumari uliyoipigilia kwenye maisha yake, hayo magonjwa uliyopandikiza nayaunguza, hiyo madhabahu yake uliyoiweka juu yake inaungua, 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 ungua, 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 mara moja, mara moja.
katika jina la Yesu tunafunga nguvu zote za shetani, pepo za majini, mikataba yote ya kichawi tunaikataa, mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu. Nguvu ya giza, nguvu ya giza, nguvu ya giza, tunakufukuza, tunakufukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapokea nguvu ya Mungu ndani yako, tunapata baraka na ushindi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea nguvu ya Mungu ya kuendelea na kushinda katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaharibu kazi ya shetani na mapepo mabaya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mamlaka ya majini.